Driver wa basi wa timu za zingine.
Bana, hiyo kitu hata by the way.
Unaendesha cheki labda imeshindikana, wewe ndio hiyo. Na una game unacheza hii ndio hiyo.
Imagine.
Jamaa anacheza anaanza lakini ni driver wetu wa basi.
Wallahi umenikumbusha hiyo kitu bana. Welcome to Situma TV. Kama kawa, football stories, documentaries na pia tuko na interviews. Tuko na Boma mwenyewe, hajatuambia Lunya bado. Karibu pale Rwanda, mambo ilikuwa imechamuka. Madaktari ndani ya madaktari. Unatibiwa vizuri. Waone vile unapiga ngoma yako. Bari, life yako Sofapaka as a player, unaweza isema ulikuja 2009,
Yes. Katikati ya season.
tukienda tukua half season, tunataka tunachase ligi, tuko new kids on the block. Wameleta but by the way, wakati nilikuona hivi, unajua nilikuwa kitu moja maybe sikuwahi kuambia, but I think nimekuambia. Unajua nilikuwa very privileged, nilikuwa very honored, very proud. Huyu jamaa nimekuwa nikimwona tu kwa TV, John Baraza, leo niko na yeye kwa timu yake, timu yangu, na kwa captain wake. By the way, hukujua vile nilifeel. By the way, life at Sofapaka. Na wakati kwanza uliambiwa kutoka Chemelil unakuja Sofapaka, timu imepanda, iko new, hatukuwa na experienced players but tulikuwa na very hard working players. Ilikuwaje na ulifeel aje? Na life yako Sofapaka by the as a whole imekuwaje?
Kitu fani na ball, saa zingine mimi husema zingine kitu mtu wale husema kitu unaongea na mdomo wako ufanyika, hawakudanganya. Mimi nikiwa bado, kwa mfano nikiwa bado Rwanda, sasa unajua ushasema ndio kufia nyumbani, lakini unajua saa zingine unafuatilia nyumbani. By the way, Sofapaka ilikuwa among team kwa sababu niliona zile majina za watu ambao nilijua wakati nilikuwa wakina Chinji, unaona wakina nani, Zabe, hata Zabe sikumpata, lakini Chinji na hata Chinji nilipata kama wanatoka.
The late Zabe. Alikuwa bado hajaingia.
Kuna nani, karibu sana nani Juma Abdalla, ule kijana mlefti, Abdi Juma, Abdi Simba.
Abdi Simba.
Abdi Simba. Kwa sababu ni kijana nilikuwa najua, yani nilikuwa naangalia kina Kauka, hizo majina ukiwa kule unaweza unaona hii timu inajipanga, timu poa, timu poa. Hata nikasema huko kivyangu nikasema hii ikirudi Kenya kama nitakuwa poa, hizi ni timu zenye naweza chezea.
Unaweza chezea. Ushafanya ka research kako. Kama utakufa hapo ndio.
Kabisa jikangu. Nisipokufa. Nisipokufa hii timu nachezea. Sasa nikirudi by the way, nikirudi kwa vile hii safari ya Sofapaka ndio nifike Sofapaka niliporudi. Sasa nimetulia tu kwa nyumba tu, lakini pole pole unajua kuna ile unapiga zile morning run zako, unataka uone kama fitness itarudi ya mguu ya nini. Shida yangu yote ilikuwa akili yote ilikuwa kwa mguu.
Kweli. Kwa mguu, kama utakuwa sawa.
Hii mguu itapata nguvu kwa vile ni mguu ambayo sasa ungeinua, lakini kidogo kidogo naona mguu ikaanza kuregain, inapata form yake nini. Sasa hiyo 2009 nikasema mwanzo tu hata season kama ijaanza nikapiga nani, kwa sababu nilikuwa nimezunguka zunguka bila kucheza ball yetu, lakini Mike Muiruri ambaye alikuwa mchezaji tulikuwa naye Oserian alikuwa nani Chemelil Sugar kama mchezaji. Sasa mimi kwenye niko nikasema Mike vile najua Mike vile mcheza na vile tulikuwa tunapiga pia pamoja mabao kule Oserian, hebu nimuulize kama kunaweza kuwa na nafasi. Mike Muiruri akaniambia, Bari, Mboma. Haya, umefanya poa kuuliza. Kuja tusukume hii timu bwana. Timu iko poa nini? Unajua kuna hizo pande za mtu anaweza ku either pande za ama anaongea ukweli mpush timu. Lakini Cheme ilikuwa timu poa sana. Sasa mimi nilipofika pale nini, mguu hakuna mtu anajua venye na mguu wasiwasi niko nayo na mguu. Lakini kwa roho tunapo train naona mguu si mbaya.
Umenyamaza.
Lakini tukifanya kuna wakati unajua wengine wasikia hebu mazee tusimame kwa mguu mmoja labda tuna straight, ukifanya mguu ya right, hii mguu ya left sasa ukisimama chini haina nguvu ile, unaona unatingizika, una mguu ile ni kama inaweza anguka.
Uko sawa. Kama ya unajikaza,
Lakini nikisema ni left ambayo ilikuwa affected, right iko sawa, nasimama vizuri.
iko sawa. Unaona huku na strength, huku hakuna strength.
Lakini iko na lakini najikaza tu, unajua sasa ni kujikaza tu kwa sababu vile najua Mike anachukulia na vile alikuwa ananiona ile impression, anajua huyu tumepata mtu.
Unatafuta, unataka kurudi.
Na asha coach Sedekia labda alikuwa hajaniona, lakini ashamsifia ama ashamueleza coach, huyu jamaa pia anaweza tusaidia labda kupata mabao, acha tumuone. Coach sasa si amekubali, Mike, hebu ambia huyo Baraza akuje labda tumuone. Sasa unaona umeenda, umekuwa muda mrefu umekuwa ukiumia, Lakini sasa kitu moja mimi nashukuru Mungu na ni kitu amenipa kwa hii safari yangu ya mpira, bado sijasahau kufunga. Asimoja sikuwa nimecheza, nimekuwa na challenge ya mguu labda karibu miezi 2 mpaka vile nakuja huku nini, lakini pata mbele ya goal nafunga.
Pata mbele ya goli
Sasa tukiwa kwenye mazoezi nini, venye football nini, imeingia.
au kiatu.
Nadhani Zedi akabambeka kaambia nani Mike, wacha tuchukue Baraza. Sasa kitu fani hiyo ligi first ligi kiisha na hizo shida nilikuwa nazo, KPL nilikuwa mimi naongoza kama top scorer bado nikifika nikiwa Cheme, lakini naongoza, nilikuwa na bao 8 ama 9 round hapo nikiwa naongoza. Sasa ndio story ya Sofapaka ikatokea. Na story ya Sofapaka ilitokea aje? Kwa sababu ya mimi kivile na hisi zile mbao zangu zilichangia na Bobo Ogola ambaye kuna wakati fulani akiwa Kimbo, wakati ile huko nyuma alikuwa ana idea na nani. Kwa hivyo unaona nimekaa bila kucheza cheza ligi kutoka hizo hapo nyuma, lakini alikuwa ana idea na nani huyu nani, nadhani ni kama kiongea na Matano ambaye pia alikuwa labda ameniona kidogo tukicheza, nadhani pia kuna game tukicheza na Sofapaka.
Bobby alikuwa assistant wa sasa alikuwa anajua, alikuwa anataka najua sasa ni assistant wa Matano.
Ya.
So
Tukicheza na Sofapaka pale nakumbuka ilikuwa Kasarani, nadhani pia nilikuwa na game poa. Nilikuwa na game poa ambaye ile 2-1 mlitufunga 2-1 nakumbuka Sofapaka.
ile ya 2-1. Yes. Na tuliteseka lakini
Lakini Matano alifeel kama labda nimecheza poa, so huyu jamaa huyu mtu anaweza tusaidia. Kulingana unajua baadaye sasa mnaongea mtu anaweza kupa. Mzee Matano unajua mkisha lazima pia mawina akisahau anachekanga. Wewe unajua vile ulikuja hapa. Sasa nadhani yeye na Bobogola ni hao ndio sasa walitaka sana nikuje na waliweza kunipigia simu kama za kuja kujoin. Na ndio safari yangu ya Sofapaka ikaanzia hapo kuja Sofapaka sasa.
ulikuja the right time kwa sababu by that time hata mimi nakumbuka vizuri sana pale mbele tulikuwa tunataka tu scorer. Unaona, na kitu pia tulikuwa sure Matano kama yenyewe amekuchukua kwa timu yake, we jua tu we ni mzuri. Sofa umekaa, kulikuwa na players hapo, the environment na kila kitu. By the way, as a player ulikuwa na team unaweza irate ilikuwa inakaa by that time of that we had challenges hapa na pale. Nakumbuka naenda games maybe mshahara ijakuja na kila kitu, but lakini kulikuwa na allowance. Nakumbuka one time tukiwa huko Kisumu, najua ilikuwanga tukishacheza tumeshinda, kuna kakitu hiyo kwa mfuko. Tukaenda mahali tukakunywa soda hii ingine. Kama ni former president alikuwa anasema uji.
Uji.
Anasema uji. Shangaa bana. Jamaa usiku tunarudi bana. Jamaa alikuwa mbele amepotea, hapatikani, kumbe kwa mtaro bana.
Hey, maisha ya mpira hii. Unajua Sofapaka hata kama ilikuwa na challenge, hata kama ilikuwa na challenge zake, lakini mimi still popote pale niko sina rangi Sofapaka kama timu ambayo ilikuwa poa sana. Ni timu ambayo unajua kurun ball si mchezo, na Preza nimekaa siku hizi bila kuongea naye, mwaka imeenda sijaongea, lakini nadhani mtu mmoja alifanya mpira wetu ikakuwa kubwa sana, kwa sababu ile kukaribishwa tu peke yake ilikaribishwa. Ushaona kuna baadaye unajua ile mambo yake ile ya mwanaume kwa smart. Hata kama una kitu unaweza ongea na mwenzako ukiwa smart akusaidia.
Lazima ukae, akusaidie.
Nadhani alikuwa anaifanyanga anatufanyia kama wachezaji, kwa sababu ile kukaribishwa
Kalekwa.
na Kaleko kwa ile ofisi ilikuwa mimi mwenyewe nilifurahia. Alafu kiongeza mzee wetu Matano pia anajua zile chocha zake.
Kabisa anajua kusaik.
Yashadanganya kwanza, wewe unajua Situma ile ploti amenunuliwa pale Kabete na nani na
Bado umesema kwa kamera bana, anasema
amenunua Kabete na Prezo, unajua plot. Na anaongea na confidence. Sasa nikajiuliza, hata nilikuwa na sweat, nikajipanga
ngoja.
captain.
Nataka niweke sina ploti Kabete tafadhali. Hiyo walikuwa wanajaribu, unajua kama wanakatia demo, unajua walikuwa wanajaribu kuambia Bari kitu kama sina ploti Kabete tafadhali. Unajua family inasikia bana, huyu jamaa kunaenda.
Bwana.
Bari endelea.
Sasa ikanigusa nikasema, kwa hivyo hapo ukicheza tu poa unapata mpaka plot. Kama Situma mwezi ya mjua vizuri, ni mimi najua ni captain wa timu. Ile bidii yake amepata plot, hata mimi nitapata plot. Nitapata.
Matano ameniacha na hiyo. Ameniacha na wewe utaenjoy zile zake, utaenjoy wewe hapo. Ashanimaliza vile jua. Kwanza iko road nishajua hapo nikikabidi napata plot. President mwana yeye mwenyewe kabla mjaendelea bari. Sasa wacha mpere na Mandindi, unakumbuka team manager alikuwa na Ben Mandindi. Hebu shika 10,000 kuleni kwanza lunch.
Kwanza hiyo ni lunch.
Ni lunch. Nikasema
Kumbe lunch ya 5 months.
Preza anajua sana, anajua sana. Mimi bado hata kama uko na challenge ama hata kama Sofapaka imekuwa na challenge siku zote. Unajua kila mtu anachukulia tofauti, lakini JMO wewe ni kama mimi. Ile challenge ilikuwa pale ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kweli.
Sometimes I know, lakini kwa vile unampenda venye huyu mtu anaongea, venye ana relate na venye anawachukulia, unaona hapana, wacha tupambane.
Acha mama.
Mtu ambaye alikuwa karibu alimalize roho ni nani? Ni Pastor Jimmy. Jimmy hata nilimwambia siku moja anacheka, nikamwambia Pastor, nakumbuka venye ulinikaribisha nini? Kwa sababu Pastor alifeel yeye alikuwa ni kama kidogo along the way alikuwa kama ana feel President amespend kwa majina kubwa zimekuja team na mimi pia nimekuja ni kama umeniweka kwa group ya jina kuu na haifanye haina matunda. Sasa ni hata nakumbuka siku moja nikamwambia, hey, Pastor, umeniambia hatutaki majina hapa, lakini siku moja nakwambia nipate 5,000 utakuwa unaepa kwa sababu mimi nitapiga mabao hapo utakuwa unaepa.
Utatoa sana hizi pesa.
Jina akasema wewe piga mabao utalini. Na siku moja nikamwambia si unipate 5,000 hizi mabao nataka si ndio hizo. Sasa hivyo niliingia safari ya nini ya Sofapaka. Na mimi kama kuna wakati hata mimi ni enjoy ball ni hiyo wakati nimekuwa Sofapaka. Hata kama na challenge zimekuwa kiasi gani, lakini mimi kwa sababu mimi Sofapaka ilinifungulia njia nyingi. As much as ilikuwa bado kama ni experience nimecheza, lakini mi kuja Nairobi ni Sofapaka ilituma sana nikaanza kutulia tu Nairobi na kucheza. Na ilirudisha kwa picha sana Sofapaka, ilirudisha kwa picha, si ma national teams nini, si manini, si vitu nyingi.
Unajua, nakumbuka vizuri, tulikuwa na kocha anaitwa Sam Simbwa. Unajua wakati Sam alikuja, na by the way mimi nimeplay against good strikers. Good strikers, like extremely good. But unajua mimi naulizwanga mpaka leo nani alikuwa kwa ma strikers, nani alikusumbua sana. Imagine ulinisumbua sana lakini ulikuwa teammate. I never played against you. But nakumbuka wakati alikuja nilikuwa captain. So kwa mazoezi bana, unajua wakati alikuja like baada ajua wachezaji wa transfer akakuja, I think alinipata, unajua ile kocha amekupata siku wakati ameingia akapata pia ka form kame deep kidogo. So tukitrain, na unajua wewe kawaida yako na nimekumaka hapa, lakini wakati cross inakuja unasikia umepiga kabao huko bana. Kocha ananiita ananiambia, your marking is very bad. No, you don't mark that way. So unajaribu naambia, okay coach. Hey, kidogo tena bana kidogo sijui umesneak sijui na wapi. Tena umetufunga. Kocha ananiambia, you're not a good defender. Wewe bana ongea.
Na madharau kwanza.
No. Hey. No. So unajua, alafu jana anaanza kuongea akienda akiongea na TM. TM, you said this is your best defender here.
Is the best defender.
Sasa nasikia nashangaa, ai, huyu jamaa kwani itakuwaje? So ulifanya huyu jamaa kwanza bana alikuwa amedharau. Sasa shida alikuwa nayo ni hana option. Sisi ndio tuko.
Ni kweli.
Hakuna ati oh sijui kuna transfer. By the way nakwambia hiyo time tungekuwa na transfer period. Hiyo time I think ndio huyu jamaa angenitoa Sofapaka. Captain, you're not doing enough, captain. You're not playing like a captain. Huyu jamaa anataka. Pia unajiuliza, huyu jamaa anajua mtu na mark kweli? Huyu jamaa amele juu. Unajua kitu ulikuwa unatuai nayo na ni kitu mine yake pia hata the rest of the defenders maybe kwa league na nini. Like hukuwa striker wa, unajua kuna striker hawa wanakimbia kimbia, kila time unajua utajua tu ako hapa na nini, lakini sasa ulikuwanga very quiet.
Mashughuli nyingi ya
So wakati unaonekana, unajua mpaka mtu anakusahau kabisa like
Yeah, nakusahau.
kama uko hii nini, alafu anticipation yako iko top. Na but nashukuru God because tulipambana. Nakumbuka bado the same year. That's the same year ulikuwa unapambana na Emeka top scorer.
Ya, naemeka, naemeka, naemeka.
Unakumbuka wa last game Thika?
Kwa Thika.
Mmetai mabao. Hey, Yesu bado tulikutafutia baya. Wewe. Mpaka nani mboga.
Ile kitu mimi hushukuru mpaka saa hizi kwa sababu especially team hata saa hizi wachezaji wakiwa na umoja, ile Sofapaka ilikuwa nayo wakati huo.
Sofapaka unajua imekuwa ikiperform na timu, unajua tangu tuonani, kama ukiangalia vizuri nani Preza, ni timu haikuwa inakosa top 2, top 3.
Yeah, true.
Kwa sababu ya ile umoja ilikuwa na wachezaji walikuwa na umoja mwingine hatari. Na hiyo ndio kitu saa zingine hata unalani, hata ukiwa mkubwa ukieleka ukuwa coach, mimi vitu vingi nilionanga ni hiyo moja, na pia ukiwa na apart from uongozi, unaona kama sasa wewe ulikuwa captain wa team na unajua kuishi na wenzako, unajua kuishi na wachezaji wenzako, na saa zingine hizi vitu hazikujangi bure. Hata ukiwa saa hizi wenye uko president wa wachezaji hivi, sisi wale ambao tunakujua tunasema una deserve, kwa sababu ni kitu kwa unaona tangu wakati huo, kwa sababu kuweka timu pamoja sometimes si mchezo. Na unakumbuka kwa mfano ukiona zile majina zilikuja zinakuja kama experience, wewe umepandisha timu mkitoka kama jina haijajulikana wakati huo, lakini ukuta unasijui mara Zabe, unasijui nani, kina Tom Juma, kina nani, majina kubwa zilikuwa pale Sofapaka, lakini unaona kuwa manage na bado wakupe respect, inamaanisha kuna kitu moja special ulifanya, na nadhani hizo ni vitu ambazo zilichangia pia timu yetu kuwa poa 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 kabisa, kwa sababu hakuna timu ingetulemea Sofapaka.
Kweli. Yeah.
Hata ukiangalia hakuna tukienda wapi tunawahi, na hiyo ilichangia sana mimi kuwa hata top scorer mara kadhaa Sofapaka. Hiyo kitu ilichangia sana kwa sababu sasa nafikia magoli zangu zimeishi ndo zinazidi kuja tu, zidi kuja tu, kwa sababu unakumbuka kama game ya mwisho Tusker na Emeka wanatulete kutulete, tumetai nao kwa nyinyi mnasema bado lazima uchukue hii sasa.
Mmetai. Kweli. Nakumbukanga bana, nakumbukanga. Alafu unajua tulikuwa torn by the in between ya tunataka kushinda.
Yeah.
Free kick zinapatikana prime area zenye watu huchukua ni tofauti. Na mimi ndio huchukua nini, lakini sasa
Wakina Hamu, wewe umesema leo ni bado unapiga hivi.
bari hizi hata kama unataka bari chukua hizi vitu bana.
Na mimi set piece by the way sikuwa napiga. Sikuwa napiga, lakini nakumbuka ifake ilipa nika kuja sasa tukatai na Emeka, nadhani hiyo set piece ilikuwa ya kule, hata kama hiyo ya Emeka ilikuwa 209, si ndio?
Fika.
Ni hiyo ya nadhani ya Thika.
By the way mlifanana na following tena mkakuwa tena mko tu mnapelekana hivi na yeye.
The following year tulipelekana sana, lakini nikamzidi, nikamwacha, lakini hiyo tulitai kwa sababu ya yeye by then alikuwa anaongoza ongoza.
Ukamwacha kidogo.
Sasa mimi nilikuwa ni kama na catch up saa yote.
Unakata.
Catch up. Nikikomboa ndio nasema hii weekend imemshinda ameongoza.
Unasikia wamepiga.
Shida huyu jamaa hapo, na huyu jamaa alikuwa striker. Unajua kama kuna maforeigner wamekuja Kenya, huyu ni baadhi ya foreigner ambaye alikuwa mchezaji mzuri. Nadhani aliongeza kwa sababu hao ni watu walikuwa na challenge. Kama mimi sikuwa na time nikicheza, sikuwa nakubali hata award tena ziende na maforeigner. Hiyo ni kitu kwa nisumbua nikiwa nimeanza nasema hapana.
Bas, bas.
Mimi lazima nipiganie timu zetu za ligi, wachezaji wetu, sifa yote ziende nje, sasa tutakuwa tunafanya nini?
Unajua nakumbuka hiyo time Bari, tukicheza na Tusker pia hapo Nyayo. Unajua tunataka kuwe top scorer, nakumbuka mtu tunapambana na yeye ako Tusker na bana kwambia tulimkalia ngumu pale.
Yeah. Ai, double mark.
Ile tulikuwa na self interest. Kitu ya kwanza nataka wine.
Baba niambia tu so far tumefanya kazi yetu.
Wewe fanya kazi yako.
Wewe kama
Kumbe unakumbuka ile ya Bari. Tushafanya kazi ye. Huyu jamaa bora asione tu.
Bora sione. Nakumbuka hiyo nini? Hata nakumbuka hiyo set piece ya nini ya Thika tukicheza, nakumbuka ni alikuwa wewe mkiwa na hamu unasema sasa bado ndio set piece chukua. Na hamu nyingine wewe ndio unapiga. Sasa kasema hii set piece karibia sasa hamu akarika wewe basi hebu tusetie. Wewe guza tu ball hivi alafu nipige out yangu.
Itoke kwa
Je.
na unajua ilipita kwa watu, alikubali.
Out.
Pole pole. But Mungu pia alikuwa na wewe.
Yeah, alikuwa na bibi.
So far you have so many memories of course, and the respect, ulikuwa roommate, leadership. Nakumbuka tukiwa Nakuru na Red Berets tumewafunga pale, wamelia controversial, mdosi ameweka 20K, Peti akilia anataka afunga, hataki, akipiga tu kipa anakusukumia kwa mguu.
20K.
Anakusukumia kwa mguu na unamaliza.
Lakini ball hiyo sura umesema ya Petit, Kagogo, sijui kijana ako wapi, lakini kama kuna winga alikuwa anatupa macross ni huyo. Alikuwa analeta cross mchezo. Nadhani lefty Patrick Kagogo.
Hiyo left. Out foot, in foot.
Yeah. Sasa sometimes lakini hiyo ni kama pia kwa saa zingine mimi huwa hata nikiwa naambia wachezaji wengine wenye tunapata chance ya kuwa coach ama kuongea, especially walikuwa wanakumbuka, unajua kuna wale wanajua wale wakina Kagogo, kale kaliendanga wapi ule Mkongo, lakini unamwambia style yake kucheza zingine ukiwa lazima ukiwa hata ukiwa striker mahali pote Lazima jua kuna watu wanakufeel, na kama unawafeel wale wanakufeel, lazima pia uonge, unawapa ile morale venye wanaweza fanya.
Kila time
Na Petit wakiwa na Bob Mugalia ni watu mimi niliona uwezo wao vile iko. Sasa mimi ningejaribu compliment tu venye wanafanya, kwa sababu ukiona work rate yao na pass zao na cross zao zilikuwa poa.
Kwanza cross. Alikuwa anaweza piga anywhere katikati ya grawa na leta.
Ukiangalia hiyo game Petit alikuwa lazima apige bao.
Alikuwa anataka pesa.
Lazima apige bao.
Alikuwa anataka 20K.
Lakini sasa bao zenyewe amepiga, anapiga zile ikipaji imenipata mimi.
Kipata. Unapiga zile za out foot pole pole. Bao.
Ila hata celebration a celebrate.
Akuje.
Kweli basi sasa hii. Tena imeenda. Lakini hiyo ndio gani alipataga, nilimgawia kwa sababu nilimwambia Petit, unaona kazi umefanya ni poa.
Ulimga acha nikupige.
Kwa sababu yeah.
Ninakumbuka game ni ngumu na by the way tukishinda tunashinda ligi. Piga bana, umefunga lakini ameshika kichwa amekasirika zile za imeenda.
Imeendaje hii tena?
Bari from that glory na nini ukajipata we ni coach wa Sofapaka na ulijipata time ukajipata mzee, hii timu lazima iokolewe the last day. How was the feeling? Timu umechezea, umehave nayo glories, wamejipata kwa mahali penye wakifungwa hii game wanashuka ligi.
Wanashuka.
Ilikuwa aje? Unajua ulikuwa kwa situation nyingine deadly.
Situation tricky. Ilikuwa 2015 nadhani, 2015. Na naona hii ndio scenario iko saa hizi na Sofapaka. Hii kitu hata mimi mwenyewe siko Sofapaka, lakini na feel ni part ya family ya Sofapaka kwa sababu ni timu imetupa value by the way.
Inasumbua. Inasumbua akili.
Sofapaka imetupa value. Ndio imetupa wengine tunacheza mpaka saa hizi na hata hizi career zetu za ukocha mimi nasema naweza sema ni kwa ajili ya Sofapaka. Kwa sababu kuta pia president asema alikuwa na challenge, lakini unasema Bari hii course lazima nikulipie, lazima uanze hii course mahali, lazima uanze. Alikuwa na hiyo vision ya kutaka pia kusaidia mtu kama game imeisha. Sasa ni mimi Sofapaka ungefikia hata mimi ni kama wewe Jemo, ile timu unajua wewe ndio ulikuwa first born wa president. President kwanza anataka kuletea ng'ombe mpaka saizi, hata kama ana shida, hata kama ana shida aina gani kwenye yako, sijui president kama atapata hii picha, tafutia kapteni wako Situma, kwa sababu timu imekufa nayo. Wewe unakumbuka kwa driver wa basi wa timu za zingine.
Bana hii kitu hata by the way.
Unaendesha cheki labda imeshindikana, wewe ndio hiyo. Una game unacheza hii ndio hiyo.
Imagine.
Jamaa leo mcheza anaanza lakini ni driver wetu wa basi.
Wallahi umenikumbusha hiyo kitu bana. Ah, umenikumbusha hiyo kitu bana.
Sasa unakuta ni vitu penye
Dereva ameacha kwa camp, ameenda na time imefika, mzee umechukua timu.
ameenda hizo vitu zote ukiangalia si hatumpigi pressure popote penye yako, lakini atakana akuite sijui siku hizi pressure kwa wapi, sijui kama ako Belgium ama ako nini.
Au umenikumbusha kweli. Wallahi. Ako tulio baadaye amenitumia, imekuwa ni lini? Last week akanitumia text. Kuna mtu alikuwa anamuongelesha, anataka contacts za mchezaji alikuwa anaenda sijui ni Albania.
Yeah.
Sasa akasema kijana wangu kwanza, kijana wangu alikuwa hapo. Akanitafuta, nilifurahi by the way kuna text yake. Tuliongea. But sasa sadly mali wako saa hii wako tight.
Ni kitu na
Wako tight. Na by the way unajua the saddest thing, hiyo timu ikienda chini. But tunapata vitu zimerika, but mimi najua mimi na wewe hiyo bado ni timu yetu. Si bado tutatembelea mzee na tumuongeleshe.
yeah. Kabisa. Kabisa hii itabidi.
Tujipange tena. Si ndio?
Itabidi hata mimi wanashindwa naweza pataje time nipe hawa vijana moral ya kuongelesha tu. Sasa zingine kuongea na watu wajue kuna watu wameshapitia, kwa sababu tulikuwa situation kama hii na game kama hizi tano na watu walikuwa wamecount team iko out. Popote pale vijana wako wajue waja bado. So long kama mwangaza mbele, jua kuna matumaini. Tuliko kwa shimo kama hiyo game ya mwisho. Na baada ya game ya mwisho unajua kucheza na nani? Ilikuwa ni Thika ama ni FC, ni Thika Machakos.
Machakos, si ndio?
Yaani sasa ndio tumejipanga tunafeel tuko poa. Dakika 5 tumepigwa bao.
Umepigwa.
Hii tumeshuka.
Mmeshindiliwa mapema, mapema.
Hii tumeshuka. Lakini sasa vijana na ile morale kwa na ile kupushiana. Hiyo game nadhani ilikuja ikaisha sijui 5-1 ama 5-2. Tulipiga Thika mabao nyingi pale Machakos na hivyo ndio tulifaulu kwa vile ulikuta ilikuwa na sisi na ilikuwa ni Ushuru ama ni timu gani ilikuwa inacheza pale Kasarani na Posta. Sasa hiyo ndio nadhani hiyo ndio kitu Posta wakapiga Ushuru ambayo tulikuwa tuna compete na walikuwa na upper hand kwenye standings za ligi, na sisi tukashinda Thika. Dakika ya mwisho tukaona si ndio tumebaki. Kwa hivyo ilikuwa tu ni ile sasa ni hiyo kuongea tu kama team na mimi ambaye nilikuwa nimeelewa wale vijana na naelewa umuhimu wa Sofapaka venye ilikuwa imelea wachezaji wengi sana Kenya.
Kama timu.
Sofapaka ni kama timu inakaribia kama vile Mathare, ni timu ambazo zimelea wachezaji wengi sana Kenya ama umepitia. Kwa hivyo wakisurvive itakuwa furaha sana kwa watu kama sisi ambao tunaijua.
Talk of Kalekwa as a president, nakaa na yeye, if unaweza mdescribe ni mtu anakaaje?
Preza na wengi, mimi najua wengi wenye wala ambao wamekaa wakamuona na wakakaa kwa karibu. Mi Preza na ligi yetu inataka mapreza wengi kama hao. Ni Preza tu bahati mbaya labda mambo yaende venye nataka. Mi najua ile bidii anaweka kutafuta pesa hiyo timu i survive. Kwa challenge kubwa ya ligi ni pesa. Preza na akoradi watu wake wakae walale njaa kwa nyumba, lakini timu ile kidogo amepata wachezaji wapate. Na ni kitu nimeona mara nyingi sana. Unakumbuka hata kitu saa zingine kitu alika kule kwake, ungeweza ona venye amewalika unafikiri na nyinyi ni wale wachezaji wake ama nyinyi ni president kama yeye, kwa sababu unakuta vile amewahandle ana ile dharau wewe ni nani.
Part of the family.
Na hiyo kitu ndio mimi nilikuwa inavutia wachezaji wengi ambao walikuwa karibu, hata akiwa kwa jam ama kwa wakubwa, president anakusalimia na ile ile heshima ambayo alikusalimia nayo siku ya kwanza. Kwa vile ni vile ile kuvalue wachezaji, ndio maana timu yake wakati imekuwa vizuri imekuwa ikiperform vizuri na imekuwa among top teams za ligi kwa ajili ya hiyo kuvalue wachezaji. Na ni mtu wa roho nzuri, mtu wa roho nzuri. President hawezi kuwa nayo hata kama una shida akose kukusaidia. Kwa wale ambao tunamjua ni mtu ambaye ni binadamu ambaye anastahili kuitwa binadamu.
President Kalekwa alinitoa ushago, nasema hivyo, after nimejoin City Stars, currently City Stars, by then World Hope. Sofapaka ikanipatia opportunity. By then imepatia players wengi opportunity na pia ameleta so much professionalism kwa football ya Kenya. By the way, nakumbuka kwanza Sofapaka ilikuwa ndio timu ikaanza, ukinunua mchezaji akimove kuna kakitu inaweza toka, so amechangia lot sana kwa development ya football. Unfortunately team iko kwa tight rope, but we believe kwamba kitu itafanyika, na pia kama itafanyika najua kwamba haijaisha. Atarudi kwa drawing board, tutapanga tuone kama timu yetu itaendelea vipi. Wacha tukunywa tena maji, tukirudi lazima Bari atuambie mambo yake na national team. Ametamba sana.